Mimi ni chairman ya Skyline Sacco na nimeshakuwa chairman kwa miaka 31 sasa. Hii Sacco ilianzwa 1989 na tukaita Baringo Farmers Sacco. Wakati tulifikiria kuanza Baringo Farmers Sacco, watu wengi hawakujua tunaelekea wapi. Na kwanza matajiri walikuwa wanasema mnataka kufanya kitu gani? Wakatuambia sisi tunaenda AFC ama tunaenda banks hiyo zingine, lakini wale watu wengine walikuwa hawawezi kwenda kwa benki. Kwa hivyo tukasikia kuna watu huko Central Province ambao wameshaanza kitu naitwa Sacco na Kisii na Mumias huko Kakamega. Tukasema sisi tutaanza tu, hata tukiwa ni wachache, tutaanza na kwenda kutembea kwa sacco hizo kusema kitu gani inafanywa ili watu wapate loan na kuendelea mbele bila kwenda bank.
Skyline Sacco head office is in Eldama Ravine. The head office is situated opposite Kobe Petrol Station as you enter Eldama Ravine town. I am the CEO for Skyline Sacco, and I've worked the journey with the Sacco. I was employed as a clerk in the year 2003, 1st of February. And later on, I was promoted to be an accountant and being also an assistant manager. And over time, I was given as acting CEO until the year 2012, when I was confirmed to be the CEO for Skyline Sacco. This society is guided by a mission. It's guided by a mission. And this mission is to mobilize funds, because this is a SACCO. So it has a mission which says to mobilize funds and to offer affordable, sustainable services through professional management to all the members. Again, we have a vision as a SACCO. And our vision is to have one-stop financial institution that provides services to the members. Our motto is passion for excellence. And as a SACCO, we've been so passionate in this work and the service to the humanity. And that is why you are seeing consistent growth in Skyline Sacco. From the year 1989, when the SACCO was registered as savings and credit, it has been dealing with the farmers on the services of savings and credit from then until the year 2004, when the SACCO moved from Sabatia Farmers Cooperative, where their offices were, to Eldama Ravine town. We came up with front office services in Eldama Ravine town from then. That was the year 2004. And the branch was called Eldama Ravine. By then, it was also the head office. We worked with Eldama Ravine branch for several years. And until the year 2011, we were serving our customers from Mumberes, Torongo, Mogotio, among others. So they had to move during the payday. Members had to travel from their respective places to Eldama Ravine to collect their payments. That is when we saw the need to have the branch network near to them. And so we, in the year 2011, we decided to have a branch network near to the customers, and those are our farmers. So that is why we opened the branch Mumberes and Torongo and Mogotio. So the three branches were opened in the year 2011, just to make sure the farmers gets the services near to them all the time. So by then, the membership increased so much, and we saw the need also to go nearer to the customers who are coming from Sageri and also Emining. So the year 2012, we came up with the two branches, that is Emining branch and also a Sageri branch. Why open these branches in those small centers? Our basic objective was to have the services near to our customers. And as I have said, our customers, our main customers who are coming from those areas are farmers, and their pay or their income is very low. So when we subject them to traveling again, they again eat on their pay, monthly pay. So in the long run, they go home with nothing. So the objective for the Sacco was to take the services nearer to their customers. We saw there is also need, and the branches, however small they are, they were making profits. So we saw the need to have more branches, and now we went to the head of the head office for the county government, and that is Kabarnet town. So we opened a branch in Kabarnet as well as a branch in Flux in the year 2014, just to make sure we spread systematically within our area of jurisdiction. Thereafter, we went to Kambi ya Moto. During the same year, 2014, we saw there is need to encroach Nakuru and approaching from the outskirts point of view. So we opened a branch in Kambi ya Moto in the year 2014. Thereafter, we went to Marigat because that is where our farmers are coming from, especially those who are dealing with irrigation schemes. So we opened the branch in the year 2015 in Marigat town. Thereafter, we came now to the head office where Eldama Ravine branch is, and we decided to make sure that we have our own premises whereby we will not be paying rent and having even more income from rental income. So we hired our members or requested our members to buy shares towards the construction of our building. And then the year 2017, we started the construction, and by the year 2018, May, we opened officially our head office in Eldama Ravine. That is where we are. Recently, or last year, that is the year 2020, we saw there is need to diversify from only dairy farmers and also business people to have other farmers inclusive, so that we can diversify the risk in our society. So then we went to Kapsabet to attract tea farmers. That was the year 2020. So right now we have another branch in Kapsabet, and going forward, we will try as much as possible to diversify our services So that the Sacco remains sustainable and profitable to our members. And again, SACCOs relies on innovations and also leveraging on partnership. So we are continuously improving on innovations and also partnering with other financial institutions to make sure we offer the relevant services to our customers all the time. Welcome and join Skyline as soon as you can if you have not.
My name is Kennedy Molosoi Munandi. I act as the branch manager in Mogotio branch. We started the branch simply because we wanted to bring those services close to our members. Actually, since we opened the branch, we've been offering what we call mobile service to our clients, but there was need that we do bring the service close to members for our expansion.
Tawi la Skyline Mogotio, wateja wanamiminika kupata huduma tofauti. Kiini kwao ni kuongeza, kupunguza, kuzalisha na kuwekeza hela penye usalama wanapoendelea kutafuta zaidi. Chanzo kuu ikiwa pia kuwatosheleza maelfu ya wafanyabiashara wa viungani mwa Mogotio, wakiwa wakulima wa makonge, wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, wafanyabiashara, waajiri katika taasisi tofauti na walioajiriwa pia. Lengo letu lingine ni kuwapa wenyeji wa Mogotio fursa ya kuona fahari kudhaminiwa kupitia mpangilio wa uwekezaji na bidhaa tofauti kwa lengo la kuimarisha maisha yao. Kutoka kuwa na wateja 484 tangu uzinduzi wake mwaka wa 2012 hadi wateja 11,677. Ukuaji wa tawi hili linaendelea kuimarika kupitia wafanyikazi wetu 8.
The journey has been long. As they say, if you want to go far, go with others. But if you want not to go far, you go alone. So actually, the journey has been so good that we got feedback from our clients, and that is what actually it has made us be where we are. Actually, the branch we started with shareholding, that is the equity shares of 1.6 million. And when you come to the deposits, that is, these are deposits which the customers request for loans. We started with 13.4 million, and the total membership during that year was 484. The number of staff which started the branch were 4, and our loan portfolio during that year was 22.3 million, and our turnover actually, we did it at 10.6 million. And the liquidity ratio during that year, we did at around 15% for that whole year. That is the journey where we started from. But currently, as we are speaking on shares, that is the equity shares, we are doing 24.077 million, and the deposits which the customers use to request for loans are 119.5 million. Then the membership currently, we are standing at 11,677 with a total membership for actually staff, that is 8 members of staff, with a loan portfolio of over 195.9 million. And our turnover currently stands at 45.6 million. And our ratio, that is the liquidity ratio, we are currently doing at 22%.
Baadhi ya huduma inayopendwa sana ikiwa ni biashara ya kichinjio na yenye soko kuu mjini Nakuru.
Actually, our niche product is the institutional staff loan. Simply because they've got good returns, good reception, it is easy to manage, and that is it. In addition with our niche product, that is the institutional staff loan, we've got the business people who happen to be, they majorly do what we call slaughterhouse business. That is, in fact, all the meat which actually are being consumed in a town like Nakuru come from Mogotio. So that means this also assists all our members, and actually it has propelled the Sacco to where it is, because you find that these members come in a group kind of, then request for loans, make deposits. At the end of the month, all these members who actually are in this group can access loans in their personal accounts.
Tawi hili tayari limetuzwa taji kwa ubora wake. Siri kuu ikiwa ni jinsi tunavyomhudumia mteja.
We've got some trophies here. This actually portrays that we've been the best branch so far, and this one, it is being attested by the trophies which you see. But actually, to where we are right now, it's not by human nature, but it's by God's grace. More so, it is due to hard work, due to sacrifice, due to actually we've got so many good things that is in terms of our system, which is, you see, at times you may be having very good customer care officials, but actually the system which you are dealing with or the software is always challenging. And actually, of course, we've got other service providers who have really assisted us in throughout this journey.
Tunawahudumia kadri ya wateja 300 wanaofika kwenye benki letu kwa siku na wengine kupitia huduma yao ya simu maarufu mobile banking.
We do serve more than over 300 customers per day on average. And actually, if you look at that, the system transactions, maybe because if you don't serve that customer who comes and does his or her deposit over the counter, we've got so many platforms to make transactions. That is, be it mobile banking. Mobile banking, actually, she or that customer can withdraw over that phone or make a deposit using our pay bill, that is 116519. So when you do all those transactions for Mogotio, actually it sums up to like over 1,800 per day transactions. That is the system transactions. Our customers who have transacted over the mobile platform, over ATMs, that sums up to 1,800 transactions per day.
Siri nyingine ni kufika kazini mapema na kufunga lisali moja baada ya taasisi zingine za fedha ili kumhudumia mteja anayetoka kazini wakati huo.
In fact, our time, we do open at 8:30 and close at 5 o'clock. Unlike other banks, actually, they do close at around 4 o'clock. But in fact, that 1 hour has catapulted us to where we are, because you find that from 4 o'clock, if there are some teachers who are working somewhere, some businessmen who are working somewhere, then at the end of it, that 1 hour is what actually has catapulted us to where we are, because you find that many people have come out of their homes. So the only place, the only financial institution you can find in Mogotio branch after 4 o'clock is only Skyline. And that is what it has actually helped us and assisted us a lot. And we are getting very good feedback from our clients, or rather our members. Maybe in future, if God willing, we can be doing up to 7 on shifts, and that actually it will entail a lot of good customer care to our members.
Ushindani siyo hoja kwa meneja wa tawi hili la Skyline Mogotio. Badala yake, analiona kama lapaswa kutumika kama motisha kumpata mteja kila wakati.
Competition, That word sometimes I don't like usually using, but we are here to complement each other, not to compete. And actually, at the end of it all, it is only where the difference actually will come in is how do you handle that customer?
Katika tawi hili pia tuna malengo ya kujiendeleza zaidi kufikia miaka 2 au 3 ijayo. Huduma kutoka kwenye tawi letu la Skyline Mogotio limeundwa kulingana na hitaji ya wenyeji wa maeneo haya. Baadhi ya wanaoendelea kuwekeza ni dhihirisho tosha.
As a SACCO, we've got a strategic plan whereby we merge it with our performance management system, and that one got, at least it entails a lot of targets that at the end of our 3-year strategic plan, we should be somewhere. We should have grown our liquidity ratios, our membership, our loan portfolio, our actually PAR and etc. So we've got our strategic plan which is in place, and in Mogotio, actually, so far we are doing well along with the strategic plan, and 2 to 5 years, as I always say, sky is no limit.
Sekta ya viwanda pia imekuwa. Mfano, Lomolo Sisal Factory, ambapo wasimamizi wa kiwanda hiki cha makonge wameshirikiana nasi kama tawi la Skyline Mogotio.
There's this sisal estate which is known as Majani Mingi's Group of Majani Mingi Sisal Estate Limited. Actually, when we came to Mogotio way back in 2012, then 2013 to 2014, this is the company which has actually assisted us, give us members in numbers, because we started with like 400 members, but now the estate itself has given us over 1,000 members, and this actually has brought the SACCO to where it is. So maybe it is actually, if I can say, they got the service which they've been dreaming of.
Stephen Edan ni msimamizi kwenye kiwanda hiki. Anashughulika na kutekeleza sera katika kiwanda hiki.
Majina zangu kamili naitwa Bwana Steven Edan. Mimi ni msimamizi kwenye hii kiwanda. Ninashughulika na mambo ya policy na pia kuexecute policies kwa kampuni. Pia na coordinate kazi ya managers na director. And then ninawafasia kazi zao sana sana za managers na wadogo wao.
Ushirikiano wetu na kiwanda hiki cha makonge ulianza mwaka wa 2013. Lengo kuu likiwa kuimarisha maslahi ya wafanyakazi. Faida kuu ikiwa ni huduma bora ambayo wateja wanapokea kwa kupata mishahara yao mapema kupitia tawi letu la Skyline Mogotio.
Nilijua Skyline 2013. Wakati huo pia tulikuwa na shida kidogo ya fedha, lakini walipokuja ku market tulipata kuelewana na wao na wakatueleza uzuri ya sisi kulipa wafanyikazi, pia madhara ya kutolipa wafanyikazi kwenye banki yao, kwenye benki. Hapo tukaona kweli tulikuwa tuna risk kulipa wafanyikazi kwenye ofisi, kwa sababu mbeleni hatukuwa na accounts zozote na wafanyikazi, tulikuwa tunawalipa kwenye ofisi zetu. So 2013 walipokuja na hiyo idea tulifurahia na tukajoin, na tulipo join services zao ikapata kutusaidia pia, kwa sababu tulikuwa na shida ya payroll, lakini tulipo join Skyline payroll kukawa na system nzuri ya kulipa, na pia ikawa advantage kwetu. Inaweza fika wakati wa kulipa na hatuna pesa ya kutosha, tulikuwa tunapata wakati mzuri kwenda kuongea na managers wa bank na wanatufinance na malipo inatoka kwa wakati bila mshahara kuchelewa.
Fursa ambayo imewezesha wafanyakazi kupata mikopo na kujimudu zaidi kwa miaka 7 sasa. Changamoto zao za kifedha zinapata kusikizwa hapa na suluhu kutolewa kupitia tawi letu.
Since tuanze kulipa na Skyline imetusaidia kwa sababu imeimprove kazi yetu. Mbeleni unajua hatungeweza kupatia wafanyikazi pia salary advance kwa sababu sometimes kuna challenges ya market ya product zetu. But tulipoweka wafanyikazi katika ile ratiba ya kulipwa na Skyline Sacco, wao wanatupatia advance salaries kwa wafanyikazi. So unakuta mfanyikazi anakuwa more efficient kwa sababu every 15th of the month anapata salary advance, end month anapata wages. So ni kama imetusaidia pia kuelevate kazi yetu kuenda juu, na pia lifestyle ya wafanyikazi imechange sababu Skyline Services wana offer pia salary advance, overdraft na pia wanapeana loan kwa wafanyikazi. So hizo loans imeenable watoto kuenda shule.
Selina Labat, kando na kuwa muuguzi, ni mfanyabiashara. Safari yake na Skyline ilianza mwaka wa 2004 kupitia kufuga ng'ombe wa maziwa, baadaye kukuza kuku wa nyama na miradi kadhaa kupitia ushirikiano wetu.
Kwa majina naitwa Salina Labat. Mimi nafanya kazi na Wizara ya Afya Baringo County, na pia mimi ni mfanya biashara. Nimefanya biashara niseme nyingi, na ndio nikakutana na watu ama Skyline Sacco ni way back in 2004 wakati nilikuwa nafuga ng'ombe ya maziwa.
Sasa hivi anaendeleza miradi tofauti kupitia ushirikiano wetu naye kama mteja hapa Skyline Mogotio.
Skyline Sacco is, I may call, a friend that has brought us all the way from where we started all through. Visit Skyline, service with Skyline. They don't neglect even the smallest amount that you have. They receive every amount that you have, and they'll support you grow from the level you are to where you want to go. As long as you are patient, committed, and sincere, they will always support you. May Skyline live long and longer, even our great-grandchildren to utilize the same service. I've really enjoyed it, and I'm proud to be a member.
Aaron Arap Chepmaina pia ni mwenyeji wa Mogotio. Anajihusisha na biashara ya kuuza nyama, mafanikio yake yakichangiwa pakubwa kupitia kuwekeza na tawi letu la Skyline Mogotio.
Kwa majina ni Aaron Arap Chemaina. Mimi ni mkaaji hapa Mogotio. Nilijua Skyline siku ilifunguliwa kama branch hapa Mogotio, na Skyline amenisaidia sana individually, kwanza mimi mwenyewe na group yangu, sababu mimi iko na butchery hapa. Mimi ni mfanya biashara ya mbuzi na ng'ombe, na kuna group yangu wako ndani hapa na amesaidia sana. Na wengine kwanza mimi kabisa nimesaidiwa na hii Skyline sana. Nimefanya naye biashara yangu, nimesomesha watoto yangu, nimefanya business yangu mingi sababu ya Skyline. Wale hawajaingia Skyline, naomba kabisa, naomba kwa unyenyekevu kwamba wakuje Skyline. Skyline ni benki bora ile ya wakulima na nasaidia.
Mteja William Kiplagat anahusika na biashara ya mabomba ya maji katika jengo hili lenye afisi zetu. Yeye ni dhihirisho tosha ya kuwa tawi letu la Skyline Mogotio limekuwa kupitia uaminifu wetu kwa mteja.
Jina langu naitwa William Kiplagat.
Mimi ni mkaaji wa Mogotio na mimi ni member ya Skyline Mogotio. Ningependa kuwashukuru Skyline Mogotio kwa kazi mzuri ambayo wanafanya. Ameandikisha wanachama wengi na kazi yao ni mzuri. Kazi yangu hapa hasa ni kazi ya maji, kuangalia quality ya maji katika Skyline ya Mogotio, na nimefanya hii kazi kwa mwaka 15 na ninapenda outsiders ama wale wanatoka kando ya Mogotio wajiunge na Skyline Mogotio.
Tawi letu la Skyline Mogotio tunaendelea kupanua uwepo wetu, hitaji likikuwa kila kuchao. Tunachangia kuimarika kwa miundo misingi katika sehemu ya Mogotio inayopakana na gatuzi mbili, Baringo na Nakuru.
It is high time you join Skyline Sacco Limited because we've got all your financial solutions. Thank you.
Ifanye tawi letu la Skyline Mogotio chaguo lako. Huduma zetu ni chapchap wakati wowote na popote pale kupitia mobile banking.